Au mawe yatasema. Na mimi nitoe wito kwa wafanyakazi, wana stress nyingi sana, tokeni mbele. Swala la mafao ni haki ya kikatiba kwa mujibu ya ibara 11, yani hifadhi ya jamii ipo kwa mujibu wa ibara ya 11 kifungu kidogo cha kwanza. Waende wakafungue kesi ya kikatiba, wadai haki zao, sio hisani ya serikali, ni haki zao, lazima wazidai. Na kupandishiwa mishahara ni haki ya kisheria, sio hisani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana sisi kwenye sera yetu mbadala tunasema tukichukua nchi kama CHADEMA, na hii tunatoa challenge kwa Chama cha Mapinduzi. Sababu wanasema si hatuna sera, maana sisi walipotuambia hivyo tukawachukulia tu kama marafiki wazuri wanaotutakia mema. Kama chama tukajifungia ndani na wataalamu wetu tukatengeneza sera mbadala, kwa sababu tunaamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama mbadala, kina uwezo wa kuongoza taifa hili kwa vitendo na si kwa maneno. CCM hawana sera. Sera wanazojivunia ni za serikali ambazo wako kwenye watumishi, kuwako watumishi wa vyama vyote. Tunataka chama kama cha siasa kiseme kina sera gani? Kwa sisi tukasema mosi, kwanza hifadhi ya jamii tunajua ni takwa la kikatiba, tutalinda kwa gharama yoyote. Tutahakikisha wafanyakazi wana maslahi bora. Tutahakikisha serikali marufuku kukopa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, au ikikopa ilipe ili zile fedha ziende kuwanufaisha wanachama. Lakini tukaenda mbele zaidi, hata kama ikienda kukopa nje, maana ndani kwa mujibu wa taarifa za BOT, kwa deni la ndani 26% serikali imekopa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii.